Gospel. Harmonize, are you sure? Only God, only speak, only God.
Kuna story ambayo ina trend sana kuhusiana na Harmonize kukutana na Christina Shusho kule nchini Kenya. Of course tuliona na sisi Msasa hapa tulikupa. Sasa baada ya kukutana na nini, ziliwekwa tu video kadhaa kwenye Insta story, lakini baadaye Christina Shusho amekuja amepost kabisa kupitia ukurasa wake wa Instagram na akaandika hivi: nikiwa Kenya kwenye huduma nilifurahi kukutana na Mtanzania mwenzangu, naye kaja kupeperusha bendera ya Tanzania nchini Kenya. Tulioyaongea na Harmonize ni story ya siku nyingine. Mungu akubariki mwanangu. Sasa baada ya kuandika maneno hayo, Harmonize akaja aka comment hapo, amen inshallah, damu ya Yesu ikufunike. Alafu Christina Shusho akaja kumjibu, amen, greater things are coming and it's never too late for God. Akawa ameandika hivyo Christina Shusho kupitia ukurasa wake wa Instagram. Sasa mashabiki wakawa wamekuja, wapo ambao walikuja na maneno mazuri, wapo wengine ambao hawakuja na kauli nzuri. Kwa hiyo mimi nitakuwa nakusomea comments na namna ambavyo pia Christina Shusho alikuwa akiwajibu, hasa wale ambao walikuja kwa mtazamo mbaya ama kwa maoni ambayo sio chanya. Haya, huyu hapa anasema ikufunike na wewe baba. Huyu akaja aka comment tena hapa, mwanao tena, hii movie ndio kwanza inaanza. Christina Shusho akaja kumjibu, nina watoto chungu nzima na yeye pia ni kama mwanangu tu, mimi ni mama sio binti. Akamjibu huyo ambaye alikuja kuhoji maneno ya Christina Shusho kwamba kwa nini kamuita Harmonize mwanae. Watu akaja akamwambia, upo sawa mama yetu wa kiroho, walai hata kama kuna vitu vidogo vidogo kibinadamu huwa tunakosea, mimi na hapa Harmonize ni mtu mzuri sana, hata roho yake ni safi kabisa, fanyeni kitu walai jina la Mungu litasifiwa mpaka mtaani. Mwingine akaja akahoji pia, inakuwaje Harmonize yapo tena? Haya, Christina Shusho akamwambia, sibagui, hakuna aliye mkamilifu, sote tunatubu kila kukicha, Mungu ni wetu sote, kanisa letu la Dreamers Center nyote mnakaribishwa, it's church for all. Kandamizaji Masanja mwenyewe naye alikuja akacomment hapo akasema, hongera my pastor and dada. Alafu akaja akamjibu Christina Shusho, gospel to all, love to all. DJ Choka alikuja akacomment akasema, safi sana, tunasubiria. Mwingine anasema, mwambie Yesu anampenda, ampokee awe Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Mwingine anasema, relax, toa remix naye itabamba sana. Mwingine anasema, Harmonize Mungu anamtafuta ili amtumikie, ana neema. Kuna mwimbaji wa injili katunga wimbo wa tuni ya Harmonize unaitwa I Wish. Kwa hiyo wanasema Harmonize bwana, mbona kama anafaa hivi kuingia huku kwenye kuimba gospel pia, kwa hiyo anamkaribisha. Mwingine anasema, jamaa ana furaha ya ajabu sana, yaani kaongea kutoka moyoni kabisa, yaani hahaha. Mwingine anasema, amen, Yesu akubariki mama, nimefurahi sana. Mwingine kaweka utani hapa, najua huko mbeleni alikohoa tu. Mwingine anasema, inabidi Konde Boy ahubiriwe habari njema za ufalme wa Mungu, aje amwimbie Yesu. Haya, nimalize na huyu hapa anasema, wewe ni mfano wa kuigwa mami, hongera sana, nachopenda kutoka kwako, una roho nzuri, hubagui dini, kila mtu ni rafiki. Mungu aendelee kukupa huo moyo wa upendo na Mungu aendelee kukutunza zaidi mami, na kupendaga tu bure. So hao ndio watu ambao wamekuja kufunguka kwenye hii posti ambayo ameposti Christina Shusho kupitia ukurasa wake wa Instagram. Baada ya kukutana na Harmonize huko Kenya na mambo yalikuwa fresh kinoma noma. Subscribe hapo, endelea kuwa na Msasa Online kwa story nyingi zaidi.